Joshua Mutale Budo Sanchez. Unadhani nini afanye ama ni nini hasa kimemkumba tofauti na matarajio yalivyokuwa awali kutokana na namna ambavyo alicheza mechi zile za mwanzo hasa kwenye ngao, lakini pia kwenye mechi ile ya maonyesho ama Simba Day? Nini hasa Mutale anapaswa kufanya sasa hivi ama benchi la ufundi kuhakikisha kwamba anarejea kwenye fomu ambayo Simba iliwafanya Simba kwenda kumchukua pale nchini Zambia?
Nafikiri ni namna tu ya kuhimili pressure. Yaani ndio kitu ambacho mimi nimekiona, kwa sababu technically tulishamuona kabla hajaja Simba ni mchezaji mzuri, na ndio maana mpaka Simba wakamsajili. Siamini kama Simba walifanya scouting mbaya kwa Mutale, lakini sasa yeye kuja kuingia Simba kuna vitu lazima, Simba ni kubwa kuliko timu aliyotoka, si ndio? Kwa hiyo kuna vitu lazima viendane na ule ukubwa wa Simba, mfano labda uwezo wako wa kuhimili pressure ya timu kubwa, pressure ya maneno ya mitandaoni, pressure ya kila kitu, si ndio?
Ndio.
Ukiweza kuhimili vile vitu, ukaviignore vitu vya nje ya uwanja, ukafocus na vitu vya ndani ya uwanja, ina maana ndio umeweza kuhimili pressure yenyewe, si ndio? Kufocus sasa ndio inakupa unakuwa accurate karibia kwenye kila kitu unachokifanya, unakuwa fanisi. Pasi utakayopiga itakuwa fanisi, ukidribble dribble itakuwa fanisi, ukitengeneza chance chance itakuwa fanisi, ukiassist assist zinaweza zikatokea, unaweza ukafunga. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo pekee vimebaki, na naamini kitu ambacho sasa hivi Mutale anakishindwa ni namna gani anahimili zile pressure za nje ya uwanja, kwa sababu kwa Simba na Yanga ukishindwa kuonesha kwenye mechi mbili, watu wataanza kukudoubt, wataanza kusema mitandaoni. Sasa wewe baada ya zile mechi mbili ukishindwa kudigest vile vitu na kuweza kuviignore, ina maana vikiingia kwenye akili yako vitachukua sehemu kubwa ya ubongo wako, vitatawala sehemu kubwa ya ubongo wako, na utasahau vile vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya uwanjani, utashindwa kuwasilisha vizuri, kama tunavyoona anapoteza pasi, hapigi hata pre-assist, assist, yani vile vitu vyote unaona vimetoka kwa sababu
Kila anachojaribu kukifanya yani kinakataa.
kinakataa. Ni kwa sababu gani? Kashindwa kuhimili pressure timu kubwa. Lakini siamini kama Mutale ni mchezaji mbaya, naamini ni mchezaji mzuri ambaye ameshindwa kuendana na ukubwa wa Simba, hasa kwenye mentality, namna gani sijui nisemeje, anahimili ile pressure nje ya uwanja. Kwa hiyo sijui ni namna gani wanaweza kumsaidia. Kwa wenzetu huko tungesema wangempa psychologist, akae naye chini. Tushai kuona wachezaji wengi wakifanyiwa hivyo na wakirudi wanakuwa bora zaidi, si ndio? Kwa hiyo sijui watapata mtu gani ambaye anaweza akakaa naye akamwambia, akaweza ku ignore hivyo vitu vya nje ya uwanja, akafocus na kuanza kuwasilisha vizuri. Naamini ni mchezaji mzuri individual, yani technical ability yake ni nzuri. Tushaona Budo akija na Power Dynamos, si ndio? Kwa hiyo hata na timu ya taifa Zambia kwenye COSAFA ni mchezaji mzuri. Sasa issue inakuja kwenye wewe ni mzuri, si ndio? Wewe ni mzuri. Sasa ule uzuri wako kuhamisha kutoka Power Dynamos kuja Simba, ina maana kuna vitu inatakiwa uhame navyo.
Ndio.
Mfano kama unapokuja kuadapt haya mazingira mapya, unahimili vipi ile pressure? Kwa hiyo nafikiri ndio vitu ambavyo wanasimba kwa sasa wanaweza wakawa wanamdai.